Hapana mpozi kama Yesu. Yu pekee, yu pekee Baba. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana, hapana rafiki kama Yesu. Yu pekee, yu pekee, yu pekee. Yeye anaye sifa ni Yesu. Yu pekee, yu pekee, ndiye aliye mnyenyekevu. Yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana, hapana rafiki kama Yesu. Yu pekee, yu pekee, yu pekee. Yesu pamoja nasi.
Nikaja kusomea kozi ya afya.
Okay.
Nilipokuja huku nilijua tutakuwa haugeni kwa sababu tunakutana na wagonjwa wengi.
Okay.
Na hao wagonjwa kuna njia ile ya kutoa damu. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kwa kupata damu. Sana sana vile vipindi ambavyo naingia wodini kwa ajili ya kufanya vitendo zaidi.
Yu pekee, yu pekee, kwa usiku aleta salama. Ndugu yetu yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana, hapana rafiki kama Yesu. Yu pekee, yu pekee. Kulinda Yesu yu mwaminifu, hatujaona mwingine. Yu pekee, yu pekee, atawakubaliwa. Yeye anawaita. Yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu kuliko ndugu, aweza kutuongoza. Hapana, hapana rafiki kama Yesu. Yeye pekee, yu pekee, yu pekee. Baba. Alipelekwa awe Mwokozi, kutukomboa. Yu pekee, yu pekee, anatutayarishia enzi. Yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Tosha, hapana rafiki kama yu pekee Baba, yu pekee, yu pekee, yu pekee, yu
Mtu wangu wa muhimu sana katika maisha haya niliyoishi duniani alikuwa ni mwanamke.
Okay.
Mwanaume nilikuwa simtaki kwa sababu alikuwa hanipi faida yoyote.
Mm.
Mwanamke kitu cha kwanza, kwa sababu yeye damu yake ilikuwa ina nguvu sana.
Mm.
Nilikuwa nikiipata hata nikinusa kuna nguvu naipata zaidi, na nilikuwa siumwi ovyo ovyo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kitu cha pili, mwili wake wa mwanamke, kuna namna nilikuwa nikiuona, kuna nguvu nilikuwa naipata ambayo hata nikilala ninalala vizuri, sipati shida.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mara nyingi sana nilikuwa napenda sana nikiona hata wadada na wakumbatia.
Mm.
Lengo langu yani sio kukaa naye karibu, ila kwa namna jinsi alivyo, kwa sababu yeye ni mwanamke, kuna nguvu nilikuwa naipata.
Mm. Mm.
Na katika maisha yangu nilisema mimi siji kuolewa na mwanaume, bora niolewe na mwanamke.
Okay. Mm.
Kama nitaolewa na mwanaume, bora nimuue, kwa sababu nikikaa naye nahisi nitakufa kulingana na vitu ambavyo nilikuwa navyo.
Mm. Mm.
Nimeishi hayo maisha, nikaendelea hivyo, nilijikuta nakasirika zaidi ya hapo. Nikakuta yule mtu anaendelea kunitokea, nikikataa anasema yani wewe komesho yako naijua. Nimeishi hayo maisha nikajikuta nimejichukia kabisa, yani hata sura yangu nilikuwa naona ni mbaya, haifai kabisa.
No.
Kwa hiyo nikajikuta nafanya hivyo vitu, alafu nilikuwa nafanya kwa namna ya ajabu, hata mwenyewe sielewi. Yaani najikuta tu nimefanya mpaka nikaa nashangaa kwa nini.
Mm. Mm.
Nikaa nimeenda kwenye hayo maisha, nimeendelea hivyo hivyo mpaka nilipoanzaga kusali hapa, hakunitokea yule mtu.
Mm. No.
Na hiyo hali kwa sababu alivyokuwa ameacha kunitokea, sasa ikawa imeumbika kwenye namna ulimwengu wa roho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna muda ili niwe na nguvu, yani nipate nguvu ya hata kuamka siku hiyo, tukiachana na hizi nguvu za afya ya damu, lazima nikifanya hicho kitu, na kilikuwa kinatokea nikilala, nitalala vizuri, nikishtuka, yani najikuta kuna vitu vinanisemesha kwenye ufahamu vya uongo, nilikuwa sielewi yale maneno, alafu vikishanisemesha ndo najikuta ili nipone sasa inabidi nifanye hicho kitu.
No.
Ndo namna ambavyo huyo mtu mimi sijui aliniwekaje.
Mm.
Kwa hiyo nilipokuja mahali hapa nimeendelea kufanya ibada mpaka leo ninavyoongea hicho kitu hakipo tena. Kwa hiyo nimepona vitu ni kama vitatu kwa wakati mmoja.
No. Amen.
Namshukuru Mungu sana sana sana.
Amen. Sikia mtu wa Mungu, Biblia inasema katika Zaburi 103 mstari wa 3, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akutia taji ya fadhili na rehema, aukomboa uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Lakini ushuhuda wa binti huyu kujizini, maumivu wakati wa hedhi, lakini tu pengine yeye kaenda mbali kwenye swala la kunywa damu za watu, kuishi, kusurvive kwa kunusa, kulamba damu yake, kunusa pedi za wadada, kutamani kuolewa na mke na mume wa mtu na vitu kadha wa kadha. Lakini ni Mungu ambaye nikisema nikuletee mfululizo wa shuhuda hizi utachoka, utaishia kuona sasa na nyie mnajigamba. Lakini tunaamini chache tutakuwa tukikuletea ili mmoja wewe, hii ikikuchosha itakuwa ambayo itaendana na mateso ulionayo. Inawezekana ni Assemblies, inawezekana ni Mpentekosti, inawezekana ni mchungaji, inawezekana ni mama mchungaji, inawezekana ni mama askofu. Lakini mateso mengi ikiwemo pressure, pumu, kisukari ni vitu ambavyo sisi wengine tunachosema ukisali kanisani ukaweka moyo kabisa. Bila shaka hujasikia huyu binti akisema tulimwombea tukamwangusha na mapepo. Yako makanisa ambayo alikuwa anaangushwa kila leo, lakini tatizo liko pale pale. Sisi wanasema kusali ibada hizo ukaziweza, usipopona ndio muujiza, kwa sababu wote tunaosali hapa kwa asilimia kubwa tuna afya za siku nyingi. Hivyo ninakusihi yeyote ambaye umepata imani, uliyepata imani, sio wote, yeyote uliyepata imani kwamba na mimi inawezekana kwangu, yakawezekana, ninakukaribisha katika ibada zetu hapa Mbeya Isyesye, lakini kama sivyo tuna matawi na branch kwenye maeneo mbalimbali: Dar es Salaam, Songea, Chato, Nyakanazi, Arusha, Kilosa, eneo la Kisanga, Singida, Dodoma.